Mwanamke mnene aliondoka mjini kwa bibi kijijini akilia ili kuwapeleka ng'ombe mlimani kila siku ili kupunguza uzito. Jina lake lilikuwa Zuri. Alikuwa amezoea maisha ya starehe mjini, kazi ya ofisini, chakula cha haraka na kukaa muda mrefu bila kufanya chochote. Lakini moyo wake ulikuwa umejaa huzuni nzito kuliko mwili wake. Sitaweza haya maisha ya kijijini, Zuri alijisemea, akifuta machozi aliposhuka kutoka gari la matatu lililomwacha barabarani. Bibi yake alisimama pale akiwa na fimbo yake ya zamani, macho yake yakiwa makali lakini yenye upendo. "Karibu nyumbani, mwanangu," alisema kwa sauti tulivu. Zuri hakujibu mara moja. Aliangalia mazingira, nyumba ya matope, upepo wa baridi na sauti za ng'ombe kwa mbali. Hii haikuwa dunia yake, lakini hakukuwa na chaguo. Alikuwa ameondoka mjini si kwa hiari yake kabisa. Kulikuwa na kitu kilikuwa kimemvunjilia maisha yake, kitu ambacho hata hakuweza kumweleza bibi yake bado. Usiku huo, akiwa amelala kwenye godoro jembamba, alisikika akilia kimya kimya. "Jabari, kwa nini ulifanya hivi?" Alinong'ona. Jina hilo lilikuwa kama kidonda kipya moyoni mwake, na safari yake ya kweli haikuwa ya kupunguza uzito tu, bali ya kuokoa moyo wake uliokuwa umevunjika. Asubuhi ilifika mapema kuliko alivyozoea. Jogoo aliwika kabla hata jua halijachomoza. Zuri alijifunika shuka, akijaribu kujifanya hasikii. "Amka!" Sauti ya bibi ilisikika nje. "Ng'ombe hawajijilishi wenyewe." Zuri alijivuta polepole, mwili wake mzito ukihisi maumivu hata kabla hajaanza kazi. Alivaa kanga na kutoka nje bila kusema neno. Alipofika zizi, alistuka kuona kijana mmoja tayari yupo pale. Alikuwa amevaa shati la kazi, mikono yake ikiwa na nguvu, macho yake makini. "Huyu ni nani?" Zuri aliuliza kwa sauti ya chini. "Huyu ni Baraka," bibi alisema. "Atakusaidia mwanzoni." Baraka alitabasamu kidogo. "Karibu kijijini." Zuri hakutabasamu, hakukuwa na nafasi ya urafiki moyoni mwake. Alikuwa bado anapambana na kumbukumbu za mjini, hasa zile za Jabari. Walipoanza kupanda mlima na ng'ombe, Zuri alipumua kwa nguvu. Miguu yake ilianza kuchoka mapema. "Siwezi," alisema akisimama. Baraka alimsogelea polepole. "Unaweza. Ni mwanzo tu." Lakini Zuri alijua hii haikuwa tu kuhusu kupanda mlima. Ilikuwa kuhusu kupanda kutoka maumivu yake, na bado hakuwa tayari. Siku zilianza kupita, lakini kila siku ilionekana ndefu kuliko iliyopita. Zuri alizoea kuamka mapema, lakini hakuzoea uchungu wa ndani uliomfuata kila hatua. Akiwa juu ya mlima siku moja, alikaa chini kwa hasira. "Kwa nini maisha yangu yalibadilika hivi?" Aliuliza kwa sauti iliyochoka. Baraka aliyekuwa karibu hakujibu haraka. Alikaa kimya kwanza, kama mtu anayeheshimu maumivu ya mwingine. "Wakati mwingine maisha yanatubadilisha ili tuone kile tulichokuwa tunapuuza." Zuri alicheka kidogo, lakini haikuwa chekesho cha furaha. "Unajua nini kuhusu maisha yangu?" Baraka hakujitetea. "Hakuna, lakini ninaona huzuni yako." Maneno hayo yalimgusa Zuri kuliko alivyotarajia. Aligeuka upande mwingine ili asionyeshe machozi. Kwa mbali, ng'ombe walikuwa wakila kwa utulivu. Upepo ulipita polepole, ukibeba harufu ya nyasi na udongo. Kwa mara ya kwanza tangu afike kijijini, Zuri alikaa kimya bila kulia. Lakini ndani yake, kumbukumbu za Jabari zilianza kurudi wazi zaidi. Na pamoja nazo, jina lingine lilianza kujitokeza tena, Tumaini. Usiku moja, mvua ilinyesha kwa nguvu. Zuri alikuwa amekaa ndani akitazama maji yakidondoka kwenye paa. Bibi aliketi karibu naye akimwangalia kwa muda mrefu.
"Una kitu moyoni mwanangu," alisema hatimaye. Zuri alinyamaza. Hakutaka kufungua yale aliyokuwa akificha. Lakini bibi hakusukuma sana. Moyo unapobeba mzigo mzito, mwili na uhumia.
Maneno hayo yalimgusa. Zuri alimeza mate, machozi yakianza kumjaa. Nilikuwa na mume, alianza kwa sauti ya chini. Jabari. Bibi alitikisa kichwa polepole akimsikiliza. Nilimwamini, nilimpenda, lakini. Zuri alishindwa kuendelea. Lakini? Bibi aliuliza kwa upole. Zuri alifumba macho. Alinidanganya na mtu niliyemwamini zaidi, Tumaini. Mvua iliendelea kunyesha nje, kama vile dunia nzima ilikuwa ikilia pamoja naye. Bibi hakusema kitu kwa muda. Kisha alishika mkono wa Zuri. Maumivu hayakuui mwanangu, lakini anaweza kukujenga ukikubali. Zuri alijua safari yake haikuwa rahisi, lakini kwa mara ya kwanza alihisi huenda kuna mwanga mbele. Asubuhi iliyofuata, Zuri aliamka na hisia tofauti kidogo. Maumivu bado yalikuwepo, lakini alikuwa kama mzigo aliyouzoea kubeba. Alipofika nje, alimkuta Baraka tayari amesimama. Leo tunaenda mbali zaidi, alisema. Zuri hakulalamika. Alianza kutembea kimya kimya, hatua zake zikiwa thabiti zaidi kuliko siku zilizopita. Walipofika sehemu ya juu zaidi ya mlima, Baraka alisimama na kuonyesha upande wa pili. Angalia hapo, alisema. Zuri aliangalia mandhari pana, milima mingine na kijiji kidogo kwa mbali. Ilikuwa nzuri, ya utulivu. Hapa ndipo watu wanakuja kutafuta mwanzo mpya, Baraka alisema. Zuri alitabasamu kidogo bila kutarajia. Unasema na mimi nitapata mwanzo mpya? Baraka alimwangalia moja kwa moja. Umeanza tayari, hata kama hujagundua. Maneno hayo yalikaa moyoni mwake, lakini mbali na ule utulivu, kuna kitu kilikuwa kinakaribia, kitu kutoka zamani yake ambacho kingemrudisha kwenye majaribu makubwa zaidi. Na safari ya Zuri ilikuwa bado haijaanza kabisa. Siku zilikuwa zimeanza kumpa Zuri nguvu ya mpya. Mwili wake ulianza kubadilika kidogo kidogo, lakini moyo wake bado ulikuwa na makovu. Siku hiyo waliporudi kutoka mlimani, aliona gari jipya kijijini. Haikuwa kawaida kuona gari kama lile pale. Alisimama ghafla. Mgeni? Aliuliza. Bibi alionekana kutulia kupita kawaida. Ndiyo, kuna mtu amekuja kukuona. Moyo wa Zuri ulianza kupiga kwa kasi. Hakuhitaji kuambiwa mara mbili. Alipoingia ndani ya nyumba, macho yao yalikutana. Jabari alikuwa amesimama pale akiwa nadhifu kama zamani, lakini macho yake yalikuwa na kitu kipya, majuto. Zuri, alisema kwa sauti ya chini. Zuri alihisi kama dunia imesimama. Umefuata nini hapa? Aliuliza kwa ukali. Jabari alisogea hatua moja mbele. Nimekuja kukuomba msamaha. Maneno hayo hayakumgusa kama alivyotarajia. Badala yake yalichochea hasira iliyokuwa imejificha ndani yake. Msamaha? Zuri alicheka kwa uchungu. Baada ya kuniacha kwa Tumaini? Jabari hakujibu mara moja. Na kwa mara ya kwanza tangu afike kijijini, Zuri alihisi vita halisi inaanza. Usiku huo haukuwa wa kawaida. Hakuna aliyelala kwa amani. Zuri alikuwa nje, ameketi chini ya mti akitazama anga. Mawazo yalikuwa yakimiminika kichwani mwake kama mvua. Alisikia hatua nyuma yake. Naweza kukaa? Ilikuwa sauti ya Jabari. Zuri hakujibu, lakini hakumfukuza. Walikaa kimya kwa muda mrefu. Nilikosea, Jabari alianza, na anajua hakuna maneno yatakayofuta hiyo. Zuri alikaza uso. Basi kwa nini uko hapa? Jabari alitazama chini. Kwa sababu niligundua nilichopoteza. Zuri aligeuka kumtazama. Uligundua lini? Baada ya mimi kuondoka au baada ya Tumaini kukuacha? Swali hilo lilimchoma Jabari. Hakujibu mara moja. Kimya kilichofuata kilisema mengi kuliko maneno. Zuri, bado nakupenda, alisema hatimaye. Lakini safari hii maneno hayo hayakuwa na nguvu kama zamani. Zuri alisimama polepole. Mimi sijui kama bado nakupenda. Aliondoka bila kuangalia nyuma, na kwa mara ya kwanza Jabari alihisi hofu ya kumpoteza kabisa. Siku iliyofuata, kijiji kizima kilijua kuwa Zuri ana mgeni kutoka mjini. Watu walikuwa wakinong'ona, wakijiuliza maswali. Baraka aliona mabadiliko kwa Zuri mara moja.
Hakuwa yule aliyekuwa akitabasamu kidogo kidogo siku zilizopita. Ni nani huyo? Aliuliza walipokuwa njiani kwenda mlimani. Zuri alinyamaza kwanza, kisha akasema, ni mtu kutoka maisha yangu ya zamani. Baraka hakulazimisha, lakini macho yake yalionyesha anajali. Walipofika juu ya mlima, Zuri hakukaa kama kawaida. Alitembea huku na huku, akili yake ikiwa mbali. Unahitaji kuamua kitu, Baraka alisema kwa sauti ya utulivu. Zuri alikasirika kidogo. Maisha yangu si rahisi hivyo. Baraka alitikisa kichwa. Sijasema ni rahisi, lakini huwezi kukimbia milele. Maneno hayo yalimgonga moja kwa moja. Kwa mbali, Zuri aliona mtu akipanda mlima kuelekea walipo. Alipokaza macho, moyo wake ulidunda tena. Ilikuwa si Jabari, ilikuwa Tumaini. Na safari ya Zuri sasa iligeuka kuwa ngumu kuliko alivyowahi kufikiria. Tumaini alipofika karibu, alisimama kwa umbali kidogo. Hakuwa na ule ujasiri wa zamani. Uso wake ulikuwa na aibu iliyofichika. Zuri, aliita kwa sauti ya chini. Zuri alihisi damu ikichemka. Una ujasiri wa kukuja hapa? Baraka alisimama pembeni, akihisi huu si wakati wake kuingilia. Tumaini alishosha macho. Nimekuja kusema ukweli. Zuri alicheka kwa hasira. Ukweli gani ambao sikuujua tayari? Tumaini alinyanyua macho polepole. Sikumchukua Jabari kwa sababu nilimpenda. Maneno hayo hayakumleta maana kwa Zuri.
Unamaanisha nini? Tumaini alimeza mate. Nilikuwa na deni kubwa, watu walikuwa wananitishia. Jabari alinisaidia, lakini mambo yaliteuka vibaya. Zuri alikaa kimya. Hii haikuwa hadithi aliyotarajia. Sikutaka kuvunja ndoa yako, Tumaini, aliendelea, lakini nilikuwa nimekwama. Zuri alihisi moyo wake ukichanganyikiwa, hasira, huzuni na hata huruma kidogo. Lakini swali kubwa lilibaki: je, ukweli huu unabadilisha chochote? Jioni hiyo Zuri alikaa peke yake. Hakutaka kusikia mtu yoyote. Sauti za Jabari, Tumaini na hata Baraka zilikuwa zikichanganyika kichwani mwake. Unataka nini kweli? Alijiuliza. Alikumbuka maisha yake na Jabari, furaha, mipango, ndoto. Kisha akakumbuka usaliti. Alikumbuka maumivu yaliyomleta kijijini, lakini pia alikumbuka jinsi alivyokuwa anaanza kujipata tena, amani ya polepole aliyokuwa anapata, na Baraka, mtu ambaye hakumjeruhi. Lakini moyo wake haukuwa rahisi hivyo, ulikuwa bado umefungwa sehemu fulani kwa Jabari. Bibi alikuja na kuketi karibu naye. Maamuzi makubwa hayafanywi kwa haraka, alisema. Zuri alimtazama. Na nikichagua vibaya? Bibi alitabasamu kidogo. Maisha hayana majibu sahihi kila wakati, lakini moyo wako unajua ukweli. Usiku ulizidi kuwa mzito, na kesho yake Zuri alijua atalazimika kufanya uamuzi ambao utabadilisha maisha yake milele.
Asubuhi ilifika na uzito ya maamuzi. Zuri hakulala vizuri. Alikaa nje muda mrefu kabla ya jua kuchomoza. Aliposikia hatua, alijua ni nani. Zuri, Jabari aliita kwa sauti ya chini. Hakumjibu mara moja. Unataka nini leo? Aliuliza bila kumtazama. Jabari alisogea karibu. Nataka nafasi ya kurekebisha mambo. Zuri alicheka kwa uchungu. Mambo gani? Maisha yangu tayari umevunjilia mbali. Jabari alinyamaza. Kisha akasema, niko tayari kubadilika. Niko tayari kuanza upya na wewe. Maneno hayo yalikuwa mazito, lakini safari hii Zuri hakuyapokea kwa haraka. Na Tumaini? Aliuliza. Jabari alikaza uso. Hakuna kitu kati yetu tena. Zuri alinyanyuka polepole. Mimi si zawadi ya kurudi ukichoka. Aliondoka bila kusubiri jibu. Lakini ndani yake kulikuwa na vita, upendo wa zamani dhidi ya heshima yake mpya. Mlima ulikuwa kimya siku hiyo. Hata ng'ombe walionekana watulivu zaidi. Baraka alitembea karibu na Zuri, lakini aliona wazi kuwa akili yake haipo hapo. Unaweza kuongea, alisema. Zuri alikataa kwa kichwa. Sitaki kuchanganya mambo zaidi. Baraka alisimama. Basi, sikiliza tu moyo wako bila kelele za wengine. Zuri alisimama pia.
Na kama moyo wangu bado unamkumbuka mtu aliyeniumiza? Baraka hakujibu haraka. Moyo haukosi kukumbuka, lakini unaweza kuchagua unachostahili. Maneno hayo yalimgusa. Zuri alimtazama kwa mara ya kwanza kwa makini. Baraka hakuwa kama Jabari. Hakukuwa na ahadi kubwa, lakini kulikuwa na utulivu. Kwa nini unanisaidia? Aliuliza. Baraka alitabasamu kidogo. Kwa sababu najua maumivu ya kupoteza mtu na kujipata tena. Zuri alinyamaza. Kwa mbali, upepo ulivuma polepole, na kwa mara ya kwanza alianza kujiuliza kama maisha yanaweza kumpa nafasi nyingine bila kurudi nyuma. Kijiji kilianza kubadilika kwa Zuri. Sasa watu walikuwa wanamsalimia kwa heshima, si kwa mshangao. Siku hiyo, wanawake walikuwa wanakusanyika kisimani. Zuri alijiunga nao kwa mara ya kwanza. Unaonekana tofauti, mmoja alisema. Zuri alitabasamu kidogo. Labda najifunza kuishi upya. Walicheka pamoja, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kipya, kukubalika. Lakini ghafla sauti ilikatiza mazungumzo. Zuri! Aligeuka. Ilikuwa Tumaini. Wanawake wengine walinyamaza wakihisi mvutano. Nahitaji kuongea na wewe peke yako, Tumaini alisema. Zuri alihisi hasira ikirudi. Hatuna cha kuongea. Lakini Tumaini alisogea karibu. Kuna kitu hujui bado. Maneno hayo yalikuwa na uzito. Zuri alimtazama kwa muda, kisha akasema, sawa, ongea. Lakini hakujua kuwa kile atakachokisikia kitabadilisha kabisa namna alivyowaona watu wote waliomhusu. Walikaa chini ya mti mbali na wengine. Tumaini alionekana na wasiwasi. Sikukuambia kila kitu, alianza. Zuri alikaza macho. Basi sema sasa. Tumaini alimeza mate. Nilikuwa mgonjwa na nilihitaji pesa nyingi kwa matibabu. Zuri alishtuka kidogo, lakini hakusema. Jabari alitoa msaada, lakini nilijua hungeelewa. Tumaini aliendelea. Zuri alikasirika. Kwa hiyo uliona bora kunidanganya? Tumaini alitikisa kichwa. Nilikuwa na hofu na nilifanya makosa. Kimya kilitanda. Kuna kitu kingine, Tumaini alisema kwa sauti ya chini zaidi. Zuri alihisi moyo wake ukipiga haraka. Kitu gani? Tumaini alimwangalia moja kwa moja. Jabari hakuwahi kuniacha wewe moyoni. Maneno hayo yalikuwa kama mshale. Zuri alihisi mchanganyiko wa hasira na maumivu. Sasa mambo hayakuwa meusi na meupe tena, na ukweli ulikuwa mgumu zaidi kuliko alivyotarajia. Usiku huo, Zuri alitembea peke yake kuelekea mlimani. Alitaka kimya, mbali na kila mtu.
Alikaa pale juu akitazama kijiji. Moyo wangu unataka nini? Aliuliza kwa sauti ya chini. Alikumbuka kila kitu, usaliti, maumivu, lakini pia upendo aliowahi kuwa nao. Kisha akakumbuka safari yake hapa, nguvu alizojenga, heshima aliyojifunza. Hakutaka kurudi kuwa yule Zuri wa zamani. Lakini pia hakutaka kufunga moyo wake kabisa. Alisikia hatua nyuma yake. Hakuhitaji kugeuka. Baraka, alisema. Ndiyo, alijibu. Walikaa kimya kwa muda. Utaondoka? Baraka aliuliza. Zuri alifikiria. Sijui bado. Baraka alinyanyuka polepole. Chochote utakachochagua, chagua wewe kwanza. Aliondoka. Zuri alibaki pale akitazama mbali. Na kwa mara ya kwanza alijua uamuzi wake hautahusu Jabari au Tumaini. Utahusu yeye mwenyewe.
Asubuhi hiyo ilikuwa tofauti. Zuri aliamka akiwa na utulivu ambao hakuwa nao tangu afike kijijini. Alijiangalia kwenye kioo kidogo cha bibi yake.
Hakuwa yule mwanamke aliyefika akilia. Kulikuwa na mabadiliko, si tu kwa nje, bali ndani kabisa. Alipotoka nje, alimkuta Jabari akisubiri. "Naweza kuongea na wewe mara ya mwisho?" aliuliza. Zuri alikubali kwa kichwa. Walitembea hadi chini ya mti ule ule waliokuwa wakikaa zamani. "Sitakulazimisha," Jabari alisema, "lakini najua nilikosea na bado nakujali." Zuri alimsikiliza bila kumkatiza. "Naweza kukuuliza kitu?" aliuliza. Jabari alitikisa kichwa. "Unanipenda au unaogopa kuwa peke yako?" Swali hilo lilimfanya anyamaze. Zuri aliona jibu kwenye kimya chake. Na hapo ndipo alipoanza kuelewa ukweli. Sio kila anayesema anakupenda anajua maana yake. Siku hiyo Zuri hakwenda mlimani. Alibaki kijijini akisaidia bibi kazi ndogo ndogo. Lakini akili yake ilikuwa ikipanga kitu. Alimtafuta Tumaini baadaye mchana. "Nataka tuweke mambo wazi," alisema. Tumaini alionekana na wasiwasi. "Niko tayari kusikiliza." Zuri alisimama imara. "Ulikosea. Jabari alikosea, lakini mimi pia nilikosea kwa kujisahau." Tumaini alishangaa kidogo. "Sasa ninachagua mimi mwenyewe," Zuri aliendelea. "Sio kwa hasira, bali kwa heshima yangu." Tumaini alitikisa kichwa polepole, macho yake yakiwa na machozi. "Samahani Zuri." Zuri alimtazama kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza hakuhisi chuki. "Najua," alisema kwa utulivu, na hapo mzigo mmoja mkubwa ulianza kuondoka moyoni mwake. Lakini bado kulikuwa na uamuzi mmoja mkubwa uliobaki. Jioni ilipofika, kijiji kilikusanyika karibu na nyumba ya bibi. Ilikuwa kama watu walihisi kuna kitu kikubwa kinakuja. Jabari alikuwa pale, Tumaini pia. Baraka alisimama mbali kidogo, kimya kama kawaida. Zuri alisimama mbele yao wote. "Nataka kusema kitu," alianza. Kimya kikatawala. "Nimepoteza mengi, lakini pia nimejipata tena." Alimtazama Jabari. "Nilikupenda na sehemu yangu bado inakukumbuka." Jabari alisogea kidogo akitumaini, lakini Zuri aliendelea. "Lakini sitarudi nyuma." Maneno hayo yalikuwa mazito. Jabari alihisi kama pumzi imekatika. Zuri aligeuka upande mwingine. "Moyo wangu unahitaji amani, sio maumivu ya zamani." Kijiji kilibaki kimya, na kwa mara ya kwanza Zuri alisimama imara mbele ya kila mtu bila hofu. Baada ya kila mtu kuondoka, Baraka alibaki. Zuri alimsogelea polepole. "Ulisikia kila kitu?" alisema. Baraka alitikisa kichwa. "Ndiyo." Kulikuwa na kimya cha muda mfupi. "Na wewe?" Zuri aliuliza. "Unafikiria nini?" Baraka alitabasamu kidogo. "Unachofanya ni sahihi." Zuri alimtazama kwa macho ya kina. "Na kama nikisema sitaki kupoteza kile tulichojenga hapa?" Baraka alishtuka kidogo, lakini hakujibu haraka. "Mimi si mbadala wa mtu mwingine," alisema kwa utulivu. Zuri alitikisa kichwa. "Sikutazami hivyo." Maneno hayo yalibadilisha kitu kati yao. Hakukuwa na haraka, hakukuwa na shinikizo, lakini kulikuwa na uwezekano mpya uliojaa heshima na ukweli. Usiku huo, Zuri aliketi na bibi yake nje ya nyumba. "Umefanya uamuzi mzito," bibi alisema. Zuri alitabasamu kidogo. "Lakini nahisi mwepesi." Bibi alicheka kwa upole. "Hiyo ndiyo nguvu ya kujichagua." Zuri alitazama anga. "Sijui kesho italeta nini, lakini siko tayari kuogopa tena." Bibi alimshika mkono. "Kesho italeta kile unachostahili." Kwa mbali, Zuri alimuona Baraka akitembea kuelekea nyumbani kwake. Hakumuita, hakuharakisha. Alijua safari hii si ya kukimbilia, bali ya kujenga.
Na kwa mara ya kwanza tangu hadithi yake ianze, Zuri hakukuwa anakimbia kutoka kitu. Alikuwa anakwenda kuelekea maisha mapya.
Asubuhi ilianza kwa kawaida, lakini ndani ya Zuri kulikuwa na utulivu mpya. Hakuwa tena anasumbuliwa na mawazo ya jana. Alipokuwa akijiandaa kwenda mlimani, alisikia sauti ya gari tena. Aligeuka. Jabari alikuwa anaondoka. Alikuwa amepakia vitu vyake, uso wake ukiwa mzito, lakini wa kukubali hali. Zuri alisimama mbali, hakumfuata.
Jabari alimtazama kwa mara ya mwisho. "Asante kwa kunisikiliza," alisema kwa sauti ya chini. Zuri alitikisa kichwa tu. Hakukuwa na hasira tena, wala maumivu makali. Kulikuwa na mwisho. Gari lilipoondoka, Zuri alihisi kitu kikiondoka pamoja nalo. Sio upendo wote, lakini ule mzigo uliokuwa ukimfunga. Aligeuka na kuanza kutembea kuelekea mlimani. Safari iliendelea, lakini safari hii bila mizigo ya zamani. Mlima ulikuwa kama rafiki sasa. Zuri alipanda bila kulalamika, hatua zake zikiwa nyepesi kuliko siku za mwanzo. Baraka alikuwa nyuma kidogo, akimwangalia bila kusema. Walipofika juu, Zuri alikaa chini na kuvuta pumzi ndefu. "Nimeachilia," alisema. Baraka aliketi karibu naye. "Na umejipata?" Zuri alitabasamu. "Sikuwa najua kuwa maumivu yanaweza kunijenga hivi." Baraka alimtazama kwa heshima. "Sio kila mtu ana nguvu hiyo." Kimya kilikuwa kizuri kati yao. Hakukuwa na maneno mengi, lakini kila kitu kilieleweka. "Unabaki?" Baraka aliuliza hatimaye. Zuri alimtazama moja kwa moja. "Ndiyo, kwa sasa hapa ndipo moyo wangu unapata amani." Baraka hakusema kitu, lakini tabasamu lake lilikuwa na maana. Na hapo kitu kipya kilianza bila kelele. Siku zilipita kwa haraka. Zuri sasa alikuwa sehemu ya kijiji kabisa. Alifanya kazi, alicheka na wanawake wengine, na hata alianza kuwasaidia wengine waliokuwa na changamoto kama zake. Siku moja, mwanamke mmoja alikuja kwake akiwa na huzuni. "Nimevunjika moyo," alisema. Zuri alimsikiliza kwa makini. Hakutoa majibu ya haraka. Badala yake alisema, "Maumivu hayakuui, lakini yanaweza kukujenga." Maneno yale yale aliyoyasikia kutoka kwa bibi yake. Mwanamke yule alitabasamu kidogo. Zuri aligundua kitu. Hadithi yake haikuwa tena ya maumivu tu, ilikuwa ya uponyaji. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa safari yake ilikuwa na maana kubwa zaidi kuliko yeye mwenyewe. Jioni moja, Baraka alimwita Zuri pembeni. "Nataka kukuambia kitu," alisema. Zuri alimsikiliza. "Nimekuwa nikikuheshimu tangu siku ya kwanza, lakini sasa ninakujali zaidi ya hapo." Zuri alinyamaza, moyo wake ukidunda polepole. Baraka aliendelea. "Sikutaka kusema mapema kwa sababu nilitaka ujipate kwanza." Maneno hayo yalimgusa sana. Zuri alimtazama kwa macho ya utulivu. "Na sasa?" Baraka alitabasamu kidogo. "Sasa ni wewe uamue." Hakukuwa na shinikizo, hakukuwa na haraka. Zuri alihisi tofauti kabisa na alivyohisi zamani na Jabari. Hapa kulikuwa na heshima, subira na ukweli. Alivuta pumzi polepole. "Mimi si yule Zuri wa zamani," alisema. Baraka alitikisa kichwa tu. "Najua, na hiyo ndiyo ilifanya kila kitu kuwa halisi zaidi." Usiku huo, Zuri alikaa nje peke yake tena, mahali pale pale alipokuwa analia siku ya kwanza. Lakini safari hii hakukuwa na machozi. Alitazama anga na kutabasamu. Alikumbuka alivyofika, mzito, mwenye maumivu na aliyepoteza mwelekeo. Sasa alikuwa bado ana safari mbele yake, lakini hakuwa peke yake tena. Na muhimu zaidi, hakuwa amejipoteza tena. Aliposimama, alimwona Baraka kwa mbali. Hakumuita, lakini alitembea kuelekea upande wake. Hatua zake zilikuwa za uhakika, sio kwa sababu ya mtu mwingine, bali kwa sababu alikuwa amechagua maisha yake mwenyewe. Na hapo hadithi yake ilikaribia mwisho, lakini pia mwanzo mpya.
Asubuhi empaa ilianza kwa mwanga mkali juu ya kijiji. Zuri alitoka nje akiwa na tabasamu la utulivu. Bibi yake alikuwa ameketi pale nje, akimwangalia kwa macho yenye fahari. "Sasa nakutambua," alisema. Zuri alicheka kidogo. "Ulinipoteza lini?" Bibi alitikisa kichwa. "Sikuwa kukupoteza, ulijipoteza mwenyewe." Maneno hayo yalikaa moyoni. Zuri alikaa karibu naye. "Na sasa nimejipata tena." Kwa mbali, sauti za ng'ombe zilianza kusikika. Lakini safari hii, Zuri hakuhisi kama analazimika kufanya kazi hiyo. Alihisi kama ni sehemu yake. Alisimama na kusema, "Naenda mlimani." Bibi alitabasamu. "Nenda, lakini sasa unaenda kama mtu mpya." Na kweli, kila hatua ya Zuri sasa ilikuwa na maana tofauti. Mlima ulikuwa mzuri zaidi kuliko siku zote.
Zuri alipanda akiwa mbele ya ng'ombe, akitembea kwa uhakika. Baraka alikuja pembeni yake. "Leo unaonekana tofauti zaidi," alisema. Zuri alitabasamu. "Kwa sababu leo najua ninachotaka." Baraka alimtazama kwa makini. "Na unataka nini?" Zuri alisimama kidogo, akitazama mandhari pana mbele yake. "Nataka amani, heshima na maisha ya kweli." Baraka alitikisa kichwa polepole. "Hayo ni mambo muhimu." Zuri aliteuka kumtazama. "Na kama hayo yote yapo karibu na wewe?" Baraka alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akatabasamu. Hakukuwa na majibu ya haraka, lakini kulikuwa na kuelewana. Na hapo walitembea pamoja, sio kama watu waliokimbilia kitu, bali kama watu waliokuwa wanajenga kitu. Siku chache baadaye, kijiji kilikuwa na mkusanyiko mdogo. Hakukuwa na sherehe kubwa, lakini kulikuwa na furaha ya kweli. Wanawake walicheka, watoto walicheza. Zuri alikuwa katikati yao, akizungumza na watu kwa uhuru. Baraka alisimama karibu, akimwangalia kwa heshima. Mmoja wa wazee alisimama na kusema, "Leo tunaona mabadiliko ya kweli." Watu walitazama Zuri. "Huyu mwanamke amekuja hapa akiwa na mzigo, lakini sasa ameleta mwanga." Zuri alihisi machozi yakimjia, lakini safari hii hayakuwa ya huzuni. Alisema kwa sauti ya utulivu, "Sikubadilika peke yangu, mliniunga mkono." Watu walitikisa vichwa. Na hapo Zuri aligundua kuwa familia si damu tu, ni wale wanaokusaidia kusimama tena. Jioni ile ile, Zuri na Baraka walitembea pamoja kuelekea mlimani mara ya mwisho kabla ya giza. Hakukuwa na maneno mengi, lakini kulikuwa na kitu kilicho wazi kati yao. Baraka alisimama. "Sikuwahi kufikiria nitakutana na mtu kama wewe." Zuri alitabasamu. "Hata mimi." Kulikuwa na kimya cha sekunde chache. Kisha Zuri alisema, "Siko tayari kukimbilia mambo, lakini niko tayari kujenga kitu cha kweli." Baraka alitikisa kichwa. "Hiyo ndiyo ninayotaka pia." Hakukuwa na ahadi kubwa, hakukuwa na maneno matamu ya kupita kiasi, lakini kulikuwa na ukweli. Na wakati mwingine, huo ndio upendo wa kweli huanza. Miaka haikupita, lakini maisha yalibadilika kabisa. Zuri sasa alikuwa mwanamke tofauti, mwenye nguvu, mwenye utulivu na mwenye kujiheshimu. Alikuwa bado kijijini, akifanya kazi, akisaidia wengine na akijenga maisha mapya. Baraka alikuwa sehemu ya maisha yake, polepole pole, kwa heshima na ukweli. Siku moja, akiwa juu ya ule mlima ule ule, Zuri alisimama na kutazama mbali. Alikumbuka siku ya kwanza, machozi, maumivu na kukata tamaa. Sasa alitabasamu. "Nilifikiri nimepoteza kila kitu," alisema kwa sauti ya chini. Baraka aliyekuwa karibu alisema, "Lakini ulikuwa unajipata." Zuri alitikisa kichwa, na hapo ndipo ukweli ulipoonekana wazi. Safari yake haikuwa ya kupunguza uzito tu, ilikuwa ya kujipenda, ya kujiheshimu na ya kuchagua maisha bora. Na hapo hadithi yake ikaisha.
Lakini ujumbe wake ukaanza kuishi mioyoni mwa wengi.